Wanaharakati TV.
Mwenyekiti wa bodi isiyo ya kiserikali ya taasisi ya FURAHIKA Education Tanzania, Ngwenje Mohamed, amesema kuwa wameamua kuiunga mkono serikali kwa kutoa mafunzo kwa watu wasio na elimu yoyote bure ili kuunga mkono juhudi za serikali. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Ngwenje amesema kuwa kozi zinazotolewa hapo ni udereva, urembo, ushonaji, upambaji, ufundi wa umeme na kadhalika. Hii ni Wanaharakati TV. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Karibuni waandishi wa habari hapa chuoni kwetu FURAHIKA Education College. Mimi ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Furahika na tumejikita zaidi katika masuala ya elimu kwa lengo la kwamba kuiunga mkono serikali katika jitihada ya kuhakikisha mpaka inapofika 2025 huko 2030 basi walau kunakuwa na punguzo la watoto wanaozurura mitaani bila kuwa na kazi, na hii itawawezesha kupata ajira, na ndio maana tunatoa kozi fupi fupi za bila ada kwa lengo la kuiunga mkono serikali. Tunashukuru kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, anaupiga mwingi, na sisi kama taasisi ya Furahika tumeona katika kuunga jitihada zake ambazo anazifanya, anahangaika huku na huku, na sisi basi taasisi yetu tumeona hebu tuangalie namna ambavyo hawa watoto waliokosa elimu kabisa, kwa sababu kuna wengine wameishia la saba, hawana taaluma yoyote, wanatembea, wanakaa vijiweni. Kwa hiyo na sisi tunaiunga serikali, tunawafundisha bila ada. Mzazi anatakiwa kumleta mtoto wake tu hapa chuoni, atakachochangia yeye ni kwamba labda madaftari, uniform na nini, lakini sisi hatuna ada. Hii ni kwa maana kwamba jamii zetu tunazielewa kwa nini zinakosa elimu, sio tu kwa sababu labda watoto hawataki, inawezekana ni uwezo. Kuna changamoto nyingi katika nchi yetu hii, lakini katika jamii zetu hizi. Katika kufanya kazi kwetu, kwanza tunashukuru Camfed. Camfed ni moja ya shirika ambalo linaunga mkono jitihada zetu, zimeweza kuwadhamini watoto 250 wakatuletea hapa, tunawafundisha. Lakini pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu nao wameitikia mwito wetu kwa kutuunga mkono, ambapo nao wametuletea wanafunzi 100. Ieleweke kwa Watanzania kwamba wakati umefika kwa Tanzania kuunga jitihada za serikali, haswa kumuunga mkono mama yetu kwa jinsi anavyohangaika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maisha bora na wanaweza kujiajiri. Na hizi ni sanaa za ufundi ambazo zinafundishwa hapa. Tunafundisha mafunzo mbalimbali kama vile ushonaji, mambo ya makeup, upambaji, udriver, ufundi wa umeme na nini na kila kitu, yani garage nini, kutengeneza magari nini, tunatoa hiyo. Kozi hizi ni za bure kabisa na wala sio za ada. Asitoke mtu na akili yake huko akatupia mtandaoni akasema yeye ni mtu wa Furahika kwamba tunatoa kozi tunatoza sura 200,000 300,000. Hapa hatutozi hela. Hatutozi hela, ni kwamba ndio maana tukawa sisi taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Lengo na madhumuni ya serikali kuwezesha taasisi hizi ziweze kusajiliwa ni kuisaidia serikali, lakini pia kuisaidia jamii. Hii jamii iweze kupata ajira, kupanua hizi ajira. Mtu unapomfundisha ufundi leo wa cherehani kushona, anakwenda kununua cherehani yake, anashona, kishapata ajira yule. Umemfundisha udereva, umemfundisha vitu mbalimbali ambavyo sisi kozi hizi tunazitoa hapa, na ni fursa kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi. Mimi nadhani katika taasisi ambazo zipo hapa Tanzania zinafanya hizi kazi, lakini na sisi nafikiri na sisi tunaupiga mwingi, tuko nyuma ya mama, tunamuunga mkono kwa jitihada zote kuhakikisha, na tushatoa, tuna muhula karibu wa 6 sasa hapa, na watoto wote waliosoma hapa Mungu alivyobariki wamepata kazi. Wale waliosoma hotel management tukawapeleka kwenda kufanya field, zile hoteli zinawapenda kulingana na malezi ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo sio hilo tu, lakini pia sasa tumefikiria mwaka wa kesho, hebu tusaidie serikali na jamii katika masuala ya ukatili. Na katika mfumo huu sasa, programu hii itawahusisha walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari, kwa sababu wale ni wazazi na ni walezi wa watoto wetu ambao tunawapeleka kule, kwa sababu mlezi wa kwanza anakuwa mzazi, lakini mlezi wa pili mwalimu. Wakati mwingine Inakuwa labda kuna material fulani walimu wanaweza kuwa wameyakosa. Mtu anaweza kusomea hesabu tu, anaweza kusomea science tu, anaweza kusomea nini, lakini haya mengine yanahitaji pia knowledge, kwamba mtu lazima ajifue. Kwa hiyo na sisi shirika letu limeona kwamba mwaka wa kesho tutaongeza hiyo kozi na tutatembea katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuzifikia hizi shule ambazo tunafikiria kwamba tutazifikia, na Mungu akijalia inshallah, na kama tutaungwa mkono vizuri, basi tutatoa hiyo elimu kwa walimu wakuu, walimu wakuu waweze kuwafundisha vijana wetu ili ukatili huu tuuanzie chini, kwa sababu ukatili wakati mwingine unaanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo mtoto anapopelekwa shuleni anakutana na mwalimu, anabadilishwa pale. Akirudi nyumbani anafikisha message pia kwa mzazi kwamba shuleni leo tumejifunza 1, 2, 3. Mimi nilikuwa na mtoto wangu mdogo sana, machachari sana, alikuwa akiamka huyo amki mtu, nikampeleka kindergarten. Kule alichofundishwa anarudi, akiamka asubuhi anakuamkia, akirudi shuleni anakuamkia. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo katika eneo hili tumeona ni vyema na sisi taasisi isiyokuwa ya kiserikali kama lilivyo jina letu Furahika, tunahitaji watu wengi waweze kufurahi na shirika hili na walione shirika hili la kwao na sio shirika letu sisi. Mimi kama mwenyekiti na management na bodi yangu na kila kitu, tunahakikisha mpaka sentano yetu ya mwisho ya mifukoni katika kazi zetu, watoto wetu wapate hii elimu.
Kwa jina naitwa Benanta Daudi Nyalinga, natokea Gongo la Mboto, ni mfadhiliwa wa shirika la Camfed. Nimekuja hapa kujifunza ushonaji katika kozi ya ushonaji katika chuo chetu hapa. Nipo kwa muda wa miezi 3 ya chuo cha Furahika. Nilipofika hapa mara ya kwanza tu nilipofika nilipokelewa vizuri. Nilifika hapa siku ya kwanza, madam kanifundisha ninavyoelewa mimi yani. Ehe. Maendeleo ya chuo cha Furahika katika sekta ya ushonaji kwa kweli ni mazuri. Mabadiliko tangu nilipofika na sasa hivi, nilikuwa sijui kabisa chochote kile, ila kwa sasa ukinipatia kaptula naweza nikashona ndani ya wiki moja. Na washauri sana vijana wenzangu kuja katika elimu ya mafunzo katika chuo chetu cha Furahika Education.